Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kila ninapojilaza nafumba macho na sio kulala, mawazo yamenizonga.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Hawa ambaye wengi wakimfahamu kwa jina la Hawa Nitarejea. Kama unakumbuka Diamond Platnumz kipindi anatoka mwanzoni kabisa, miongoni mwa ngoma ambazo zilifanya vizuri sana na mtaa ukamuelewa ni ile ngoma ya Nitarejea ambayo alimshirikisha mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Hawa. Ilikuwa ni ngoma fulani hivi ambayo ilikuwa ni nzuri na dhimu yake ilikuwa ni kama ya kijijini fulani hivi. Mwanaume anaondoka kijijini alafu anaenda mjini, kwa hiyo akaa anamwaga mke wake kwamba naomba uniombee dua huko na kuelekea, sijajua maisha yatakuwaje. Mwanamke kama vile analia, anamwambia unatuachaje mama na mke wako na watoto, sijui usijali, tunakupenda sana. Mwanaume anasema kwamba naomba uniombee, ndio mara yangu ya kwanza kufika Dar, sijui nitakutana na kitu gani na kitu gani, lakini huku unakobaki kijijini basi wasikulaghai kwa zile mbegu za mahindi labda na mtama, waambie sidanganyiki, afu waambie watoto nitawaletea bagia nini na nini. Ni ngoma fulani ambayo ilifanya vizuri kabisa kipindi hicho, ni miongoni mwa ngoma, naweza nikasema ni miongoni mwa ngoma, ilikuwa kama ngoma ya tatu vya Diamond Platnumz. After akamwambia akaja kuja na Mbagala, baada ya Mbagala akaja kuleta Nitarejea. I mean kwamba ilikuwa ni ngoma ya tatu kwa zile ngoma ambazo zile hits na kuweza kusikika katika media mbalimbali. Sasa yule mwanadada ambaye alishirikiana katika ngoma ile alikuja kuonekana kwa baadaye amepotea sana, watu wakajiuliza Hawa alienda wapi, Hawa ametumia mihadarati, Hawa ametumia sijui nini. Stories zilikuwa nyingi sana. By the way, alikuja kuonekana alipokuwa na jana. Sasa Diamond Platnumz ameweza kumpandisha katika jukwaa la Wasafi Festival kule mkoani Dodoma, kitendo ambacho kimeweza kuleta hisia kubwa sana kwa mashabiki kumpongeza Diamond Platnumz kwa hichi kitu ambacho amekifanya, kwa sababu ni kitu kikubwa sana na ni mfano wa kuigwa. Unajua, yani si jambo dogo, yani msanii amelala huko kiasi kikubwa, watu wamesema amepotea, hana hit song ambayo inatembea sasa hivi ambayo watu labda wanamuelewa, anaweza kawaimbisha, lakini kama msanii mkubwa kama Diamond Platnumz kuja kumpandisha jukwaani kimekuwa ni kitu ambacho kimeleta faraja sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. Watu wamempongeza na kusema kwamba Diamond ana moyo wa kipekee. Sijajua wewe hii utaichukuliaje, lakini unaweza kutazama namna ambavyo kilifanyika kile kitu. Watu wengi sana wameweza kuipongeza issue, wakasema kwamba yes, you umefanya kitu kizuri sana, that's why una deserve kupata baraka ambazo Mwenyezi Mungu anazidi kukubariki, Wasafi inazidi kuwa, riziki zinazidi kuongezeka, mituzo unaenda kuwania, unaingia katika nominees za tuzo tofauti tofauti, unazidi kupata brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti kama kina Pepsi, kina nani na kampuni zingine zinazidi kuja kulingana vile ambavyo unazidi kusaidia watu. Naweza nikasema kwamba kutoa kupata sana ni msingi wa kutoa. Yaani ukiwa unatoa mara nyingi basi ujue baraka za Mwenyezi Mungu kupata kutoka kwingi sana. Kadri ambavyo unakutana na mtu ambaye ana uhitaji na unamsaidia, basi kama ukijua hata Mwenyezi Mungu atakubariki maradufu sana. That's why unaona wale watu ambao wanajitoa bila kuwa na ule mkono wa sweta wanasema basi Mwenyezi Mungu mara nyingi sana huwa anawabariki. Story ni kwamba Hawa, nikukumbushe, mbali tu na kupanda pale jukwani jana katika jukwaa la Wasafi Festival 2019 mkoani Dodoma, Hawa amesaidiwa sana na Diamond Platnumz. Alimpeleka kule India akamtibu, kitendo ambacho watu walikuwa wanamtukana Diamond, wanasema kwamba hukumbuki fadhila, mtu alikusaidia, alikuinua, that time wewe ulikuwa si kitu, yeye alikuwa kidogo hata anasikika katika media tofauti tofauti. Leo hii unamwacha mtu anaumwa kiasi kile, hata umsaidii kweli? Mbona huna huruma? Mbona una roho ngumu? Matusi sana yalimwandama Diamond Platnumz that time Hawa anaumwa. Watu wengi sana walimsema vibaya, lakini ule moyo wake wa huruma aliweza kumsaidia. Nakumbuka waliomuibua Hawa kipindi anaumwa walikuwa ni Shilawadu. Big shout out kwa Sudi pamoja na Kwisa Mzee Mkavu. Tunazungumza yote, lakini pia tu tunaangalia hata source ya habari, tunawapa na shout out zao. Kwisa na Sudi waliweza kumfukunyua Hawa. Hawa aliugua kipindi kirefu sana, nikukumbushe kwa ambaye ulikuwa ufahamu, aliugua na tatizo kubwa ambalo lilimfanya Hawa kaugua, kwa tulivyokuwa tukifahamishwa huko nyuma kwamba aliingia katika utumiaji wa mihadarati na alitopea katika madawa ya kulevya. Na unajua vile vitu ni vibaya, kama ni kweli alikuwa anatumia vile vitu ni vibaya, watu wengi tunaona wanapotea. Kwa hiyo aliugua sana, alafu akaa kama vile anakunywa sana gongo, pombe kali hizi, anakunywa gongo. Unajua gongo yani ni zile pombe za mitaani tu, pombe kali, saa nyingine mtu ujala nini na nini, akawa kama vile afya yake ikadhorota sana, akaja akavimba tumbo, tumbo likajaa maji. Alipelekwa pale Muhimbili akatibiwa, lakini hakuweza kupata nafuu. Alipelekwa sijui hospitali gani hakuweza kupata nafuu. Mama yake akawa anatangaza katika media, anaomba watu wamsaidie mtoto wake. Ndio Kwisa na Sudi wakawa wamepata hizo taarifa, wakaenda wakamrekodi, wakamrusha kwenye kile kipindi chao cha Shilawadu, akaanza kuonekana. Watu wengine wakawa wanawatagi kina Babu Tale, wanasema Tale, mnaona hichi kitu, huyu alishirikiana na Diamond Platnumz huko nyuma, walifanya ngoma kali sana ambayo iliweza kutrend, iliweza kumfanya Diamond tunamuona huyu wa leo. Hatuwezi kusema kwamba eti yule dada ndiye alimpush Diamond kiasi hicho, lakini Wake katika mziki wa Diamond Platnumz. Na Diamond amewahi kukiri hilo, akasema ni kweli, unajua kuna muda mwingine sio lazima mtu akakupe ugali, ndio tunasema ameiponyesha njaa yako. Zile njia tu au kushiriki kukupulizia moto ugali wako ukaiva, ndugu yangu mshukuru sana, kwa sababu yaweza kuwa moto ungezimika. Kwa hiyo kuna muda mwingine hatuwezi kusema kwamba yeye ndiye aliyempush Diamond amefika hapo. Hapana, hilo tusiwe waongo, kwa sababu Diamond amekuwa mkubwa sana na huyo Hawa hakuwa mkubwa kiasi hicho cha kuweza kusema alimpush Diamond kiasi hicho, lakini tu ile huruma, watu wakasema kwamba walishirikiana vizuri, basi mumsaidie. Na kweli zile tag za watu kule Instagram ziliweza kusaidia. Diamond akaiona ile kitu akamtuma Babu Tale. Babu Tale baada ya kuona vile akawa ameenda kule na wakamwangalia vizuri, wakampeleka pale hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam, akafanywa vipimo, akaambiwa dada inabidi akatibiwe nje. Ambapo nakumbuka kipindi kile Babu Tale alitufahamisha kwamba alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya moyo mwanzoni, waliwaambia vile ndio inapelekea kwamba tumbo kujaa maji. Kwa hiyo aliondoka Babu Tale, mama yake na Hawa pamoja na Hawa mwenyewe wakawa wamempeleka kule nchini India ili kuweza kupata matibabu. Dada watu walipelekwa India, amekaa kule kwa muda, watu wakasema mbona hajulikani alipo, waongo hawa wamsaidii sijui nini na nini. Mwisho wa siku nakumbuka Babu Tale akaja akaposti akasema kwamba tulifika huku Hawa alikuwa na hali mbaya sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri na ameanza matibabu, amefanyiwa matibabu pia. Hiyo siku Babu Tale anaposti alikwenda kufanyia operation nyingine, kwa sababu alifanyia operation kama tatu hivi, akasema na leo atafanyia operation ya mwisho. That's why tulikuwa tumekaa kimya katika hizo operation zingine kujua anaendelea, kuwa taarifu watu anaendeleaje. Kwa baada ile operation nyingine akaendelea vizuri, Babu Tale akaja akashare, na hata ukiangalia hii video yake mpya ametoa wimbo unaitwa Kucheka. Ukiangalia video yake mpya kuna baadhi ya some clip ameshare mle ambazo zilikuwa zikimuonyesha akiwa kule hospitali India, na hata alivyokuwa akihojiwa hapa Dar es Salaam, baadhi ya media, mama yake alivyokuwa analia, utaziona katika hiyo video yake kama umeifuatilia pia. Hata Wasafi TV wamekuwa wakiishare katika, wamekuwa wakionyesha katika TV yao, na ukienda katika bio yake huyo Hawa ambaye anatumia Hawa Nitarejea, utaona kila kitu ambacho nakimaanisha. Kwa hiyo sasa Babu Tale akashare vile. Nakumbuka that time ilikuwa ni kwenye birthday party ya Diamond Platnumz mwaka, ilikuwa ni Oktoba, Diamond amezaliwa mwezi Oktoba. Kwa hiyo hata Diamond alivyoenda kufanya ile, alienda kutoa misaada pale Tandale nakumbuka, na alienda kutoa misaada mingi sana pale Tandale mwaka jana nini na nini, akamzungumzia Hawa akasema, na niwaambie tu niwatoe hofu, Hawa anaendelea vizuri, tulimpeleka India na amerejea. Hapo akawa sasa ametoka kule India amerejea, lakini tumempeleka hotelini. Watu wakasema mbona sasa Diamond ni mjinga, anampelekaje huyu Hawa kukaa hotelini? Kwa nini anakaa hotelini? Kila mtu kana hoji kwa upande wake. Akasema kwamba najua watu wengi sana mtajiuliza kwa nini tumpeleka hotelini, tusimnunulie nyumba, sijui tusifanye hivi. Hapana, kila kitu tumeshamwekea sawa, makazi mazuri, lakini hospitali walimwambia anatakiwa sehemu yenye utulivu wa hali ya juu uliopitiliza. Unafahamu zile hoteli fulani ambazo ziko classic, zinakuwa hazina kelele. Hoteli sio kama bar, huwezi kukuta mamziki anapiga kelele huko, kuna si kumbi za starehe. Kuna zile hoteli fulani zimepoa, yani hata ukikaa kule ghorofani kujua huku chini kinaendelea nini kwa mtihani. Kwa hiyo ndo akawa amepangishiwa chumba cha hivyo kwa muda, kwa mujibu wa madaktari walivyosema. Diamond akawa anamlipia gharama zote kukaa pale hotelini na mama yake, maradhi ya kulipia ile gharama ya chakula, gharama ya mavazi walikuwa wamekaa pale, gharama ya kuilipa ile hoteli. Kwa akawa amekaa pale kwa muda. Hatimaye baada ya pale naona alitoka hotelini akawa amerejea nyumbani, akawa ameendelea na maisha mengine. Kwa hiyo alitoa ngoma ambayo inaitwa Kucheka. Tuliona pia Wasafi waliishare katika Instagram page yao, nikaona Babu Tale pia aliishare, Hawa mwenyewe akawa anashare kupitia Instagram page yake na kumshukuru sana Diamond Platnumz kwa kumrudisha pia katika muziki. Kwa hiyo jana pia tuliona ile juzi alikuwepo katika ile safari ya wasanii ambao walikuwa wakielekea Dodoma kule katika Wasafi Festival. Lakini kitu kizuri ni kwamba jana Diamond Platnumz amempandisha jukwaani na ameweza kuimba naye ule wimbo wake wa Nitarejea. It was amazing show kabisa kiukweli, it was amazing show ambayo imefanyika pale na mwanadada wa watu, hata ile tabasamu pia limeonekana kama ngoma yake ambavyo anasema alimiss kucheka. Diamond hakumnyanyapaa kama watu ambao walikuwa wanasema kwamba atamchukulia kawaida, kwa sababu Hawa ameshakuwa mtu wa kawaida sana kwa sasa hivi, it's sio level ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo lakini hakuweza kuonyesha hicho kitu, alicheza naye kabisa na anamsogelea, na watu wakiangalia ile video clip ni kama mwanadada kama vile kidogo anakuwa anamuonea aibu Diamond Platnumz, lakini ile unajua ni kama vile wasanii wanavyochezaga wanashikana nini na nini, na ni ngoma ambayo waliimba just kama mke na mume. Kwa hiyo labda wangecheza vile to the fullest ambavyo watu walitarajia, lakini yaweza kuwa bado hajarecover kiasi ile kubwa mpaka watu wakafikia kucheza kama kiasi hicho. Lakini Diamond alikuwa anacheza naye anamsogelea nini na nini, mwanadada amevaa kigauni fulani na viatu vyake na wigi yake imemiminika pale. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, was amazing show ambayo ilifanyika jana pale Dodoma kwa Hawa na Diamond Platnumz. But big shout out kwa Diamond Platnumz kwa kitu kikubwa ambacho amekifanya. Ni moyo sana wa tofauti sana. Watu wengi sana wanasaidiana na watu tunawaona, si tu mtu ambaye ameshirikiana katika ngoma, hata wao wa video vixen ama video model ambao wanashiriki katika ngoma yako wame play part kubwa sana, lakini ukuta mtu mwingine hata akisikia mtu anaumwa hawezi kumsaidia, hata akisikia mtu amepatwa na matatizo anakuwa amekaa kimya. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo muda mwingine vinakuwa vinashusha career ya mtu, lakini kwa hichi ambacho amekifanya Diamond Platnumz, baadhi ya watu wamempongeza. Sijajua kwa upande wako utasemaje, ila nipite katika baadhi ya screenshot ambazo Hawa alikuwa ameandika katika baadhi ya posti, nikasema si mbaya nikishare na wewe pia. Nakumbuka nilipita katika peji yake mara ya kwanza alipotoa ngoma alishare akasema, Watanzania naombeni mnisupport, nimetoa ngoma yangu inaitwa Kucheka, ndashukuru sana endapo mtanisupport, lakini msinichoke, mimi ni mtoto wenu, mimi ni kipenzi chenu. Kwa kama vile anaandika vile. Lakini pia baada ya jana kupandishwa jukwaani Aliishia baadhi ya posti akaandika kwamba leo hii nilipata nafasi ya kupanda jukwaa la Wasafi Festival Dodoma kushia tabasamu langu na Watanzania. Asante sana Diamond Platnumz na Babu Tale, nina furaha ya machozi. Mungu awabariki sana. Kutazama video ya wimbo wangu kucheka, gusa link kwa bio yangu, kama ameandika vile. Posti nyingine akaja akaposti akasema kwamba hakuna kisichowezekana chini ya jua. Safari ndio kwanza naianza. Watanzania msinichoke, Watanzania msituke kunisupport. Pia mzidi kuwaombea Diamond Platnumz, Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella, maana nilimiss kucheka. Sasa nacheka. Mungu ni mwema na asante sana wana Dodoma Wasafi Festival 2019, nashukuru sana. Posti nyingine akaja akaposti akasema kwamba nikisema nimzungumzie Diamond Platnumz sidhani kama naweza kumaliza, na hata hizi shukrani ninazozitoa kwake na hisi si lolote kikubwa, namuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na kumpa nguvu, azidi kufika mbali. I respect you bro Simba, akamtagi pale, alafu ali repost ile walikuwa wameposti Wasafi TV waambia kwamba Hawa na Diamond Platnumz wako hewani sasa hivi. Kwa hiyo alienda kuchukua kile video clip ambacho kilipostiwa na Wasafi TV akawa ameposti pia kwake. That's why akawa amereposti pale na akasema kwamba hata hizi shukrani ambazo anampatia Diamond Platnumz si lolote, ila ni kitu kikubwa ambacho amemfanyia katika maisha yake. Niliona pia mama Diamond Platnumz alienda akariposti, akaenda akaposti akasema kwamba Hawa na Simba wako kwa stage sasa hivi wanafanya makubwa, aka kama vile amewapongeza kwa kile wanachofanya. Babu Tale pia ambaye ni manager wa Diamond Platnumz, kuna kitu aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti ile video clip ya Hawa na Diamond Platnumz wakiwa jukwani wanaimba wimbo wa Nitarejea, alafu akaandika Mungu pekee ndiye anajua mwisho au mwanzo wa binadamu na sio sisi viumbe. Leo Hawa Nitarejea anaonekana mwenye afya na furaha tele. Hii ishara ya nguvu na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Nakumbuka alipomaliza kurekodi wimbo wake wa kucheka, alinitumia nikasikia ametaja jina langu na jina la Diamond Platnumz kwa kutushukuru na kusema asante. Nikamwambia futa majina yetu ili ufike safari yako, maana kuna watu wengi wanatamani sisi tufeli, wasije kwa kufelisha na wewe. Haya, kucheka linki kwa bio ya Hawa. Kuna kauli ambayo ameandika hapo, anasema kwamba alipomtumia ile ngoma yake ya kucheka akamwambia kwamba hebu sikiliza kabla labda hajatoka mle ndani, akasikika amemshukuru Diamond Platnumz pamoja na Babu Tale kwa kuweza kumsaidia kumpeleka kule India matibabu, kumsimamia mpaka amefikia hapo. Babu Tale akamwambia no, hebu futa haya majina yetu ndani, kuna baadhi ya watu ambao wanatamani sisi tufeli, so wakiona umetutaja pia unaweza kukufelisha pia, na hata ngoma yako yaweza kuwa isipigwe katika baadhi ya media. Kwa hiyo kuna hichi kitu ameandika Babu Tale. Sijajua ni kina nani hao ambao wanatamani Babu Tale na Diamond Platnumz au Wasafi iweze kufeli, lakini hatuwezi kujua ni sababu zao za kibiashara. Kwa hiyo hawa bwana jana amepandishwa jukwani, was amazing show ambayo ameifanya na Diamond Platnumz. Big shout out kwao, na kwa wale ambao mnasupport muziki mzuri, tumsupport bidada ili na yeye aweze kurejea, na comeback yake imekuwa nzuri kabisa. Unaona kabisa comeback kubwa, unaanza kwa kupanda jukwaa kubwa la Wasafi Festival na unafanya show na mtu mzima Simba. By the way, it was amazing show na ni kitu kikubwa sana. Big shout out kwa Diamond Platnumz. Moyo kama huu kwa wasanii wote wa Tanzania wakiwa nayo, basi muziki wetu tutaufikisha mbali, na tuendelee kusapotiana, tuendelee kuinuana pale ambapo unaona mwenzako ameteleza, tusaidiane kwa kile ambacho unaweza. Hiyo ndio story ambayo mimi nilikuwa nimekuletea. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Tuma na hii ni Mwendokasi TV. Usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Asante. 88 njema.
Nitarudi niombe kwa Mwenyezi. Zile tabu na njaa, msimu mzima mavuno hakuna.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.